Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Wameweza kuona bwana picha ambayo Diamond Platnumz kaposti kwenye Snapchat yake huko. Hii ni chat ambayo inaeleza kwamba bwana, mkiwa kwenye mahusiano mwanaume smart na mwanamke smart, kinachotokea ni mapenzi tu ya dhati, upendo kama wote unaomwagikia basi, lakini hakuna mimba wala hakuna ndoa kwa sababu wote mko smart. Ikitokea mwanamke akawa mjinga, mwanaume akawa smart, kinachotokea yule mwanamke atapigwa mimba na kutelekezwa. Ikitokea mwanamke akawa smart, mwanaume akawa mjinga, kinachotokea yule mwanaume atafunga ndoa na mwanamke yule, kinachotokea manake ni ndoa. Ikitokea wote ni wajinga, mwanamke mjinga, mwanaume mjinga, kinachotokea ni mimba, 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 mimba. Sasa kwa Diamond Platnumz yeye na Zuchu wako namba 1, wote ni smart. Yeye na Zari wako namba 4 kwa sababu wote walikuwa ni wajinga, ndio maana wakazaa watoto zaidi ya mmoja nje ya ndoa. Diamond yeye kwa mujibu wake manake hajawahi kupata kuingia kwenye mahusiano na mwanamke aliyemzidi akili kiasi kwamba akafunga naye ndoa, kwa sababu anasema mwanamke akiwa smart mwanaume akawa mjinga, kinachotokea ndoa. Lakini Hamisa, Tanasha Donna Oketch wote wako kwenye namba 2 cause wote walikuwa ni wajinga, Diamond akawazidi akili, ndio maana wakapata mimba. Sasa timu Hamisa wamekuja na kuposti na kusema huu ujumbe unamgusa yeye mwenyewe na watu wake wanaomzunguka akiwemo Zuhura. Ana matusi sana huyu Manyema, anatukana binti wa watu bila hata kujali aisee. Huyu akaja akasema kwamba kiufupi ni kwamba Zuchu ni smart, Diamond ni smart, kinachotokea ni love, kuzini milele. Zari, Hamisa, Tanasha walikuwa ni wajinga, plus Diamond Platnumz ambaye ni smart, kilichotokea ni mimba na watoto. Priscilla ni smart, Jux ni mjinga, ndio maana ndoa ipo. Zari ni mjinga, Diamond mjinga. Kwamba Zari alikuwa mjinga, Diamond akawa mjinga, ndio maana ikatokea mimba plus mimba plus. Anasema kwamba yeye Mungu tusaidie hekima katika maandiko yetu ya mitandao ya kijamii, tusionekane wajinga. Akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba yeye mwenyewe ni mjinga, si kadhaa nao. Yeye akasema pia kwamba sasa wewe ndo umeelezea vizuri aisee, kwa sababu kwamba ndoa ya kulazimishwa ni smart kweli. Yeye akasema pia kwamba kamtukana hadi mama yake aisee. Akasema kwamba na yeye akitaka kuoa lazima awe mjinga, la sivyo hawezi kuoa. Yeye akasema kwamba anamwambia Zuhura, unakazania ndoa wakati baada ya ndoa ni mimba. Amka, cha ziada kwamba hamna cha ziada, na wakati nimezaa na wanawake watatu bila ndoa. Sasa kwa nini ni skip, kwamba kwa nini ni skip ndoa ukitulize. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba anamwambia Zuchu anayekazania ndoa wakati baada ya ndoa ni mimba. Amka, hamna cha ziada. Anasema kwamba na wakati nimezaa na wanawake watatu. Yakasa kwamba wanawake watatu, kwa sababu kwamba ndio Zari, Tanasha na Hamisa, japo Hamisa kuna sintofahamu ila tunamjulisha kwamba ila tunamjumlisha. Yakasa kwamba hujaelewa vyenye kamaanisha wewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba sijaelewa ulivyoandika vyenye kamaanisha sio Kiswahili ninachokijua. Anasema kwamba samahani, jaribu tena baadaye. Hapo wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Jux ni mjinga, alafu Zari na Tanasha ni wapumbavu, lakini yeye na Zuchu wako ni waelevu. Yakasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila sio peji ya Diamond hiyo. Yakasema kwamba ni peji yake hiyo Snapchat. Yakasema kwamba oh, asante nilikuwa sijui. Kwa sababu kwamba hapo anamfafanulia Zuchu kwa mafumbo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu should stop Diamond Platnumz with marriage. Anasema kwamba huyu jamaa hampendi. Huyu akasema pia kwamba anakupenda wewe sasa. Kwa sababu kwamba huyu shule hajasoma kumbe. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ukisoma si inatosha mwaya.
Kwa sababu kwamba akili hana yeye ndio kwamba akili hana yeye ndio anadunga mimba bila ndoa, alafu anaandika ushubwada. Ila wanawake siku tukitumia akili zetu bila ushabiki, hakuna mwanaume anaweza kuongea ujinga mbele yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa anadunga mimba akawatia na bastola. Anasema kwamba nyie hamna akili wanawake. Huyu akaja akasema pia kwamba ogopa sana malastiboni, wanasumbuaga hawa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo aliozaa nao wote hawakuwa smart. Akasema kwamba angalia hiyo chati ya mwisho hapo, hata yeye pia hakuwa smart kwa Zari, ndio maana walizaa zaidi ya mtoto mmoja. Laiti kama wangelizaa mmoja basi Zari angelikuwa mjinga. Yakasema kwamba kaache kaendelee kutukanwa hako Kazuchu si ni kajinga. Yakasema kwamba akitukanwa yeye wewe na kuhusu nini? Kasa kwamba ila nasibu bwana. Sasa anataka kutuambia nini wa Tanzania? Siyaseme tu sasa mafumbo ya nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke wake inabidi ajitambue, aache kulazimisha ndoa. Jamaa kazaa na wanawake tofauti tofauti. Hivyo huyu ni hivyo tu, kama hajaelewa basi. Yakasema pia kwamba nasubiri siku Zuchu aitwe mchawi na ndo kilichobaki. Anasema kwamba hamna mtu wa kumtetea. Yakasema kwamba utasubiri sana. Kwa sababu kwamba kusubiri nini, mtu anatolewa ni shai kila siku. Kwa sababu kwamba Zuchu yupo namba 1, Zari namba 4, Hamisa namba 2, Tanasha namba 2. Huyu akaja akasema pia kwamba anayedate na Diamond Platnumz anatakiwa awe na moyo sana. Alafu ajue kulazimisha mapenzi haswa.